Siku leo bana ni birthday ya CEO wa Next Level Music. Hapa namzungumzia Rayvanny. Leo ni anakumbukiza ile siku yake ya kuzaliwa ambayo ni Agosti 22, ndio kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, na leo ni birthday yake. Na pia kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo ameahidi kama vitafanyika. Sasa leo ni birthday yake Rayvanny. Sasa kupitia Insta story ya Bibi Fahima, ni mzazi mwenzake na pia ni mpenzi wake ambao wapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, japokuwa kuna zile kikilikakala za hapa na pale za kuachana, lakini wamerudiana. Sasa hivi penzi lipo moto moto, penzi limepamba ile kinoma noma. Sasa Fahima kupitia Instagram yake ameshare na kumtakia heri mpenzi wake ya siku ya kuzaliwa na mzazi mwenzake, na ameandika caption ambayo imenifanya nije hapa nikusanue mzee wangu. Fahima kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: "Happy birthday my one and only husband", afu akamesha jina lake Rayvanny, "nakupenda sana kila siku za maisha yangu. Namwomba Mungu atujalie na atutimizie kila hitaji la mioyo yetu, na kuombea mafanikio mengi katika kazi zako mume wangu. Nakupenda, nakuthamini na nakuheshimu pia. Tusameane pindi tunapokoseana. Binafsi naomba tu univumilie maana nina mdomo sana. Na kingine mume wangu, simu yako kushika siachi, hilo ulijue. Nakupenda sana kuliko chochote hapa duniani." Alafu Nandy aka drop comment pale akasema happy birthday to Shem Shem, na kwa kweli huo mdomo itabidi tuuchome na mshumaa Fahima. Yani Fahima anasema hivi, bwana yeye Rayvanny amvumilie tu kwa sababu yeye ni ana mdomo sana, na pia tabia kushika simu ya Rayvanny hatoacha, ataendelea kushika ile kinoma noma. Na pia ukisoma hapa hii caption ya Fahima tunaona wanaitana mume, yani anamuita mume, that means kwamba wapo kwenye mahusiano muda mrefu sana hawajaoana, lakini wamefikia level ya kuitiana mume na mke. Basi mzee wangu, hapo kuna jambo, pengine soon tutarajie ndoa baina yao, ama imekaa vipi? Na pia hivi hii michongo ya wanawake kushika simu za wanaume imekaa vipi? Unaona imekaa poa sana, yani mwanamke ana muda mwingi ana roll na simu yako iko fresh sana. Maana kuna kauli inasema kwamba ukitaka udumu kwenye mahusiano ama kwenye ndoa inabidi usishike simu ya mwanaume ama usishike simu ya mwanamke. Na hicho kitu hizo ni TZ Trends. Until next time, bye bye.